Halo, kibaraka wa umma, mtetezi wa wajane, msaidizi wa wanyonge, msaidizi wa walemavu, mayatima, maskini na wenye kuonelewa bure. Naam, nakuja niko hapa kunako kwa msitu. Jameni, hapa ni hatari. Nimepata miti karibu miti mitano. Hapa nina mgongwa unaitwa hapa, na hapa nipo na mti mzungu kabisa kabisa. Na pia vile vile nina mti ambaye unaitwa kivunja majembe. Jameni, somo langu la leo, kabla sijaendelea, bonyeza nakuta bustani ya kivunja majembe hapa, kadiri mnakiona pale. Bonyeza alama ya kengele ili upate chaneli zetu kawaida. Naam, kwa hiyo nilipendelea piga kwanza alama ya kengele, lakini kamata namba alama ya kujumuisha 200, ndiyo 243 99 99 211 2727. Nimezungukiwa hapa kabisa kunako kamsitu haka kadogo, napata mti unaitwa kivunja majembe. Ndiyo darasa langu la leo ni kwa sababu ya wazazi. Andika pale sababu ya wazazi. Mtu anakosa kizazi, mtu anasumbukiwa na kizazi, mtu anafungwa kizazi. Tena darasa la wamama kabisa kabisa na watoto wadogo wenyewe wanalemewa kwa sababu ya wazazi wao kutokuwalinda vizuri. Unakuta mtoto miguu inavunjika. Allahu Akbar. Miguu inavunjika kosa ya baba na mama. Anaenda kuna fanya uzinifu, anarudia nyumbani. Anaenda kufanya uzinifu, anamrudilia mume wake ama mke wake. Mtoto anaharibika, anatambukiwa mapema. Hii ni kivunja majembe. Fuata vizuri mti wangu huu unakuja hapa leo ili tuwasaidie wazazi. Wewe mwenye kukosa kizazi, kukomaza mayai, kushusha kizazi karibu, hauwezi kufanya miezi mitatu, uongo wako. Sema una uchawi, tafuta watu wa kuondolea uchawi. Lakini kwa mwezi moja, mbili, tatu utapiga vigeregere, unapata kizazi. Huyu unaitwa ni mti unaitwa kivunja majembe. Ndiyo, pamoja na mti huu nitarudi pamoja ili nikusaidie, ili nikusaidie ujue nini Mwenyezi Mungu ana miujiza yake. Na jambo la pili, unatafuta tena mti huu. Huyo mti unaitwa kiitiiti. Unaona vizuri? Aha. Si unaona kibaraka umma anautikisa. Huyu mtu anakaka na maua zake wakati wa masika. Bila shaka huyo mti unaitwa kiitiiti. Jameni, katika maarifa ya miti hii mbili, angalia gisi ushafanya kazi hapa, washafanyia kazi kubwa. Watu wanautafutia vitu vingi hapa, ushachimba chimba huyo mti. Hivi ndio unaona ndugu yangu, hivi ndio unaona kabisa. Ehe, hii inaitwa kiitiiti. Kiitiiti kadiri unavyoona pale, walichimba mizizi yake, walichimba mizizi yake, na pale mbele kidogo na ukokotea anakuwa na rafiki yake anaitwa kivunja majembe. Aha, naongea vizuri. Kumbe kwa hiyo huu ndio mti unaitwa kititi. Chimbeni mizizi ya mti huu. Timbeni mizizi ya mti huu, mizizi ya kutosha. Kesha chimba kile ambacho kinaitwa kivunja majembe, unakiona pale karibu, kinakuwa na mazina yake kama vile kiama. Jameni ndugu yangu, mama wewe, sambaza chaneli hizi. Haukubarikiwa sema na mizimu ya kwenu, lakini kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya fitina ya watu mbalimbali utabarikiwa. Kwa hiyo nakwambia vizuri sana, nasema nendeni katafute miti hii miwili, kivunja majembe pamoja na kiitiiti. Utaweka kila sehemu na chimba mizizi yake, mizizi ya kivunja majembe, kiama chake unakata vizuri, unaweka ndani ya sufuria. Kesho unachukua mizizi ya mti huyo unaitwa kiitiiti. Aha, na kukotea na ukaribu, utachanga pamoja, chemsha, iva kwa dakika 10-15, opoa. Ibaki ndani ya nyumba yako kama vile sufuri, kama chungu chako cha kizazi. Jameni, utafanya aje? Utakuwa na asubuhi unainama maji ya baridi, asubuhi unainama maji ya baridi, asubuhi unainama maji ya baridi. Ndugu zangu, fata kila siku, ufanye vile siku 21 ya kuinama. Kila unapoingia ndani ya siku zako utaleta majibu, utakuta kizazi, utapata kizazi tena mujarabu kabisa inshallah, na kuponyoka sababu ya kukuambia wewe shikamana na muti huu unaitwa mti wa kivunja majembe upate kizazi. Tutakuja kuchaneli ya pili ama ya tatu ya nne, tulishaongea kwa sababu ya watoto, na watoto pia watafanyaje? Watafanyaje watoto? Na kuomba uscribe pale Ili upate machaneli zetu. Kibaraka wa Umma, mtetezi wa wajane, Kivunja Majembe, tiba la wazazi na kupata kizazi karibu na hezi. Wale wenye na maumivu ya hezi, tumieni mti huu biiznillah, utakuta maumivu ya hezi na kwenda. Kuna mtu anafanya hezi siku 7, 10, wewe unachelewa, unachelewa, unateseka bure. Ingia ndani ya mti huu uwe wa kwanza kubonyeza, ili Allah akusaidie kutokana na maumivu ambao inakutesa. Kivunja Majembe ni tiba la wazazi. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambaza chaneli zetu na upige simu, tutawasiliana.